Kwa nyuma bati letu litakuwa kama hivi, litapata muonekano huu. Na staili hii tumemchana mwanafunzi, ilikuwa ni kati ya moja ya somo letu katika darasa letu leo la live. Lakini pia tutaenda kuwaletea na nyinyi watazamaji ni jinsi gani ambavyo tuweza kuchana na jinsi ambavyo tumepata hii style, ili kwa wewe unayetufuatilia basi usitoke katika chaneli yetu ukiwa hujapata kitu chochote cha kuweza kukusaidia. Karibu tuanze pamoja na tumalize pamoja.
Karibu sana katika profaili yetu ya Mamdogo Makeup Training Center, na leo tunakwenda kuchana staili ya bati. Kwanza kabisa utaanza kwa kuzinyoosha nywele za mteja wako pindi anapotoka tu kufunga rollers, na kisha baada ya hapo tutaanza kuchana nywele zetu kuelekea kulia na kisha tutazichana kwa kuelekea kushoto. Hii staili unatakiwa ufatishe mawimbi. Wimbi la kwanza ulilolitengeneza kama lilielekea kulia, basi utaelekeza na la pili kuelekea kushoto, na kisha baada ya hapo utarudi tena kulia na kisha tena utarudi kushoto. Kwa hiyo unatengeneza kama jinsi ambavyo mtu anataka kufanya zigzag, lakini staili hii inaitwa ni staili ya bati. Kuna bati ambalo ni la mawimbi madogo madogo sana, lakini kuna bati ambalo mawimbi yake ni size ya kati. Kama hili tunalolifanya hapa, mawimbi yake ni size ya kati, sio madogo sana, sio makubwa sana, ni size ya kati. Kwa hiyo kwenye mstari huu wa pili utaangalia ni sehemu gani ambayo ulipita kwa mara ya kwanza kabisa wakati unaenda kulia, na kisha utaangalia ni sehemu gani ambayo ulipita kwa mara ya pili wakati unaelekea kushoto. Na baada ya hapo tutaanza kupata sasa huo uelekeo wa nyuma kwenye kichwa cha mteja. Kwa sababu tumechana way, basi tutafuatisha way yetu. Na wakati naendelea kuchana bati langu, basi nipende kukuambia tuna mafunzo ya live ambayo tunafanya katika chuo chetu, kinapatikana Kimara Korogwe na Mbagala rangi tatu. Tunafundisha kozi mbalimbali za urembo ambazo ni makeup, kusuka, kupamba maharusi, lakini tuna kozi ya keki, tuna kozi ya uchoraji wa hina na tuna kozi ya uchoraji wa piko. Lakini pia tuna kozi ya upambaji wa kumbi na ufundi cherehani. Na pindi tutakapomaliza basi tutakusaidia kutafuta kazi. Ukimaliza tu ukiwa umetoka vizuri, kazi kwetu ni lazima. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi ambavyo tumeweza kupata staili yetu ya bati. Lakini pia unaweza ukatufuatilia katika YouTube channel yetu, andika tu Mamdogo Makeup Training Center.
Hizi nywele za chini utaweka kidole chako hapa hivi na kisha utazungusha na utabana kwa kutumia chupio, au kama mteja ana kibanio pia utambana kwa kutumia kibanio alichokuja nacho. Lakini kwa staili hii inafaa iwe chupio au iwe kibanio ambacho ni cha meno, ndio inapendeza kwenye hii staili ya kumalizia hapo chini. Kisiwe kibanio cha nguo wala kisiwe kibanio cha round, maana hakitakaa vizuri. Lakini pia tukimaliza hapo tunaweza tukamnyanyua mteja kidogo kusababisha kichwa chake kiwe kikubwa kidogo. Tutazinyanyua kama unavyoona tunavyonyanyua hapo, na baada ya kumaliza hapo tutamspray.
Na kwa wewe ambaye unapenda kutupigia, basi unaweza ukatupigia kwenye namba ya simu ambayo inapita hapo kwenye screen ni 0719569760. Na huo ndio muonekano wa bati letu kwa siku hii ya leo. Naamini mteja wetu amependeza kabisa na staili hii ni nzuri, haimkatai mtu, inampendeza kila mtu. Karibuni.